Nakuhitaji wakati huu tena kwa ajili ya neno lako. Litie muhuri neno lako. Fungua fahamu za kila mtu moja moja mahali hapa. Fungua fikra za watu wako. Fungua akili ya kila mtu moja moja mahali hapa, apate kuelewa na neno lako, kama ulivyoifunua akili ya wanafunzi wako. Baba, funua akili ya kanisa lako sasa, lipate kulielewa neno lako, lipate kukujua wewe Mungu wa pekee wa kweli, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, asante. Asante Baba kwa kuwa umesikia. Asante Baba kwa kuwa uko mahali hapa, kwa damu ya mwana-kondoo aliye hai. Asante Roho Mtakatifu kwa kuwa umeshuka mahali hapa. Asante Roho Mtakatifu kwa kuwa umeshuka na nguvu zako, katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Wangapi wanataka wanaandike
Yes. Hallelujah. Unaweza ukakaa kwenye nafasi yako katikati ya uwepo wa Mungu. Unaweza ukakaa ukimwadhimisha Mungu, ukilisikia neno la Mungu katika Roho Mtakatifu.
Njia mbili ndani
Haleluya. Leo nataka tujifunze neno la Mungu.
upande wa mbinguni.
Tujifunze habari za Roho Mtakatifu.
Kama unataka
Haleluya. Nataka tujifunze habari za Roho Mtakatifu.
kwenye imani uanzie hapo,
Kila aliyeokoka anatakiwa atembee katika Roho Mtakatifu.
na ndio maana maeneo mengi neno linasema
Haleluya. Yote yanayofanyika ndani ya kanisa yanatendeka katika Roho Mtakatifu.
kuliko
Ishara na miujiza unayoona inayofanyika, inayotendeka mahali popote pale
ni rahisi,
ndani ya nyumba ya Mungu, ni Roho Mtakatifu anatenda kazi.
ambacho hakiwezekani rahisi, lakini anaonyesha ugumu
Haleluya. Nataka tujifunze kichwa cha somo kinachosema msaada wa Roho Mtakatifu katika mambo makuu yafuatayo.
lakini hajasema kwamba wenye uwezo hawataingia mbinguni.
Msaada wa Roho Mtakatifu katika mambo makuu yafuatayo. Kwa wanaoandika, msaada wa Roho Mtakatifu
Wana wa Mungu,
katika mambo makuu yafuatayo. Msaada wa Roho Mtakatifu
imani inauawa.
katika mambo makuu yafuatayo.
Hivi vitu
Msaada wa Roho Mtakatifu katika mambo makuu yafuatayo.
au pasua imani.
Tuangalie kile kitabu.